Miongoni mwa vitu ambavyo pia huwa vinapelekea utofauti wa gharama za matangazo kati ya mtu mmoja na mtu mwingine ni changalamacho, watu tunaita hivyo. Kuna mtu ambaye anatumia landing page ama anatumia website, lakini kwenye matangazo yake ambavyo yanaonekana ni tofauti kabisa na kitu ambacho amekiweka kwenye landing page. Let's say labda mimi nauza dawa ya nguvu za kiume, alafu natumia landing page, alafu ukija huku kwenye tangazo langu nimeandika kitu kingine tofauti kabisa ambacho nahisi kinaweza kikawashawishi watu waende wakatazame landing page, lakini at the time wanafika kwenye landing page ama kwenye website wanakutana na kitu tofauti kabisa na walichokuwa wanakitafuta au walichokuwa wanategemea kukikuta. Hii itakupelekea mtu kuweza kutangaza kwa gharama ya juu kabisa, kwa sababu wewe utakuwa unafanya ni changalamacho, unawahadaa watu waende kwenye kitu ambacho sicho ambacho umewatolea katika hizi platform. So hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vitakupelekea wewe kutangaza kwa gharama kubwa sana. Hakikisha kitu ambacho unakiweka kwenye ad creative, kitu kinachoonekana kwenye tangazo ndio hicho kitu ambacho watu wanakiona kwenye website na watu wanakiona kwenye landing page wakifika huko kwenye landing page. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya biashara kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie katika comment nataka, nami nitakupa nafasi ya bure kabisa ya kuwasiliana na mimi direct, nione kama naweza nikakusaidia.